Sawa sawa. Haya, ondokeni. Ah!
Kibena? Kibena? We Kibena? Yaani unanisikitisha sana. Yaani unaamua kujitesa kisa huyu mtoto. Kibena, kwa nini unashindwa kunisikiliza mimi dada yako? Jana nilikwambiaje kipindi unaondoka? Si nilikwambia simuhitaji huyu mtoto hapa. Kama vipi ungemwacha kule kwa Loni? Lakini ukaona haiwezekani, ukaamua kuja naye hapa. Jinsi unavyonidharau mimi dada yako. Yaani Kibena wewe umebadilika sana. Yaani umebadilika sana, sio Kibena mimi ninayemjua. Una shida gani wewe?
Dada, ni kweli uliniambia nisirudi na huyu mtoto hapa nyumbani, lakini hata nilipompeleka kwa Loni, Loni sikumkuta na wazazi wake mimi siwafahamu. Kwa hiyo nimeamua tu nirudi naye hapa hapa nyumbani, na nipo radhi kupitia changamoto yoyote ili mtoto akue na nimlee na nihakikishe yupo salama.
Yaani kaa jinga. Eti nipo lazima niteseke kuhusu huyu mtoto. Mama yake aliyemzaa aliyepata uchungu, yeye kaona simple kumtupa. Alafu unajifanya hapo unalia kisa mtoto ambaye hata hujui uchungu wake. Wewe, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unyanyuke hapo twende shambani.
Lakini dada, mimi sijala kitu chochote, nitapata wapi nguvu ya kulima?
Unajua kuna msemo unasema, asiyefanya kazi na asile. Sasa hujafanya kazi aina yoyote ile. Twende shamba ukalime, kisha ndo utakuja kula chakula. Shika jembe. Utanikuta.
Huyu Kibena atakuwa ameenda wapi? Na kati leo ndo siku yangu kuja kumchukua huyu mtoto. Kokote atapokuwepo lazima nifike ili kujua mtoto yuko wapi.
Dada, mimi nimechoka.
Kwa hiyo kama umechoka nikusaidie nini?
Njoo nisaidie kulima na mimi nipumzike.
Wewe siku zote unalimaga wewe? Eh? Siku zote unalimaga wewe? Mlima acha uvivu huko.
Lakini dada, mimi hapa nilipo sina hata nguvu. Toka jana usiku mimi sijala.
Kama unataka kula, lima. Lakini kama hutaki acha.
Basi na mimi nimegee kipande cha embe nile.
Wewe mbona mgumu kuelewa? Mlima acha uvivu. Eh?
Mkuu,
Kipanya, ni marufuku ukija hapa nyumbani kuniita mkuu. Mimi naitwa Mbuti.
nisamehe sana Mbute, nilikuwa nimezoea kule Kilingeni.
Aha. Una habari gani?
Mkuu, ile kazi ambayo umenipa nimeitimiza tayari, ile kafara. Kwa kazi ni kwetu.
Yaani unamaanisha kafara umeipata, si ndio? Umenifurahisha sana na taarifa zako. Ndio maana nakukubali sana. Sasa hapa cha msingi, baadaye naomba tukutane Kilingeni tuweze kuitoa hiyo kafara. Watakao kuwa wamefika watashiriki, na ambao watakuwa hawajafika potelea poti.
Hata kama hao wengine hawakufika, tutaongezea nguvu tu.
Sawa. Ila naomba tuwahi basi Kilingeni, maana nguvu zetu zinazidi kushuka.
Basi sawa, mimi nimekuelewa Mbute.
Basi sawa.
Mimi naenda.
Haya.
Niambie wewe mama Feki, umefikia wapi mpaka sasa kumpata mtoto wako? Ila mimi nilijua kwamba hauwezi kumpata mtoto wako kirahisi, maana kuna watu wengi wamejaribu lakini imeshindikana. Hivyo naomba nikushauri kitu kimoja, usitumie nguvu nyingi, bali tumia akili yako. Kwa heri.
Kibuyu, kwa nini umekuja na nguo hizi kwenye kilinge chetu wakati unatambua hairuhusiwi?
Mkuu, nguvu zangu zimepotea, siwezi hata kuyayuka, sijui kwa nini.
Kibuyu, hii yote ni kwa sababu nguvu zetu zimepungua, na sasa tupo kwenye harakati za kutafuta kafara ili tuweze kurejesha nguvu zetu. Sawa sawa,
Sawa mkuu, itachukua muda gani kupata hiyo kafara?
nadhani haitachelewa, maana kuna watu tayari wapo kwenye kazi ya kutafuta hiyo kafara.
Unaweza ukaondoka.
Sawa mkuu, naomba usichelewe. Mimi nimezoea kupotea, sio kutembea.
Wewe, ugali uko wapi? Au ndo mmeshaanza kupika ugali alafu mnakula nyewe wenyewe?
Hapana dada, mimi mwenyewe hapa unavyoniona hata sijala. Ni kweli ulinipatia pesa ya kununua unga, lakini bahati mbaya Meli alimwaga. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiri urudi unipatie pesa nyingine nikanunue ili nipike.
Yaani wewe una azimu kweli? Kwa hiyo umenifanya mi benki, eh? Yaani unaongea kabisa unajiamini. Eti Meli kaumwaga unga, nilikuwa nakusubiri unipatie hela nyingine. Mi benki? Naomba unisikilize kwa makini. Kama kaumwaga huo unga Meli, mwambie akupatie yeye mwenyewe hela. Au kama vipi, pale alipoumwaga nenda kazoe upike hata uji.
Safi sana Kipanya, umefanya kazi nzuri sana kuweza kufikisha kafara yetu hapa. Wakulu, naomba muweze kupokea kafara hii, kafara ambayo mlikuwa mnaitegemea na mlikuwa mnaisubiria, na naomba mnisamehe sana kwa kuchelewesha kafara hii. Naombeni muipokee kwa mikono miwili. Bakolo genji, naomba mbokele kafara yeye, tetegemea mkono ambele jadu, maana ubo wezo mli nabo bengwi. Kipanya, sasa nguvu zetu zimerejea, tumerudi kivingine. Mwaka huu wataisoma namba. Tumekuja wapya na nguvu mpya. Kipanya, naomba uzunguke himaya nzima, naomba uwaadhibu wote waliokuwa wanakutandika bakola mpaka unakuja hapa unauma mgongo na kiuno. Tandika wote,
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo kama unavyotaka. Nasubiri tu amri kutoka kwako.
unaweza ukaondoka. Ondoka haraka. Kama kweli nguvu zetu zimerudi kwenye ubora wake.
Ulijua utanikimbia, sasa nimekukamata. Leo ndo siku yako ya mwisho. Hauwezi kunikimbia tena.
Oh. Kwa fikira zako unaweza ukadhani kwamba nilikuwa nakukimbia, ila nilikuwa nakuleta maeneo sahihi. Kumbe kile kipigo hakikutosha eh? Ukaamua kunifuatilia tena, si ndio?
Najua unijui vizuri. Basi ngoja nikuoneshe mimi ni nani.